Atlas alikuwa mungu mmojawapo katika dini ya Ugiriki ya kale aliyehesabiwa katika nasaba ya miungu ya Watitani. Katika masimulizi ya Wagiriki alikuwa mwana wa Lapitos na Asia binti Oceanasi. Baada ya vita ya Watitani dhidi ya miungu waliompo, Atlas alipewa adhabu ya kusimama kwenye kona magharibi ya dunia na kumbeba Urano, yani anga. Hivyo Zeu alitaka kuzuia Urano, yani anga, kukutana tena na Gaia, yani dunia na ardhi, na kuzaa. Ili hali mlango wa Gibraltar kati ya Afrika Kaskazini na Ulaya ulikuwa mwisho wa dunia iliyojulikana na Wagiriki wa kale. Mitholojia ya Atlas iliunganishwa na milima mirefu kaskazini mwa Moroko ya leo. Milima hiyo hadi leo huitwa milima ya Atlas kutokana na mungu huyo Atlas. Tangu kuunganishwa na Afrika ya Kaskazini Magharibi, Atlas aliendelea katika masimulizi mengine ya Waroma wa kale kuwa mfalme wa Mauritania aliyesifiwa kwa elimu na hekima yake. Mwanajiografia Gerardus Mercator alikusanya ramani nyingi katika kitabu kimoja, akaita mkusanyo huo kwa heshima mfalme huyo Atlas, na tangu hapo jina la Atlas linapatikana hadi leo hii katika kitabu cha ramani. Huyu ndiye mungu Atlas, ambapo milima Atlas iligeuka kutokana na mungu huyu Atlas ambaye alipewa adhabu ya kusimama hapo na kulinda huko.